Ambavyo unamshuhudia mzee wa utopolo Mashaka huyo mtaalamu anakwambia mzee wa utopolo anakuonyesha namna shughuli jinsi ilivyo, na akiwa na wenzake anaonyesha namna ambavyo kile ambacho anakwenda kuhitaji tupate kufahamu. Mzee wa utopolo bwana, vipi?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Swali kama kawaida, mbona mmeanza kutetema mapema hivi?
Swali kama kawaida. Ah, unajua Mayele Benzema Kongo hana mpinzani Tanzania hii.
Ana mpinzani
Hana mpinzani kwa sababu gani unajua? Tunamwona ule mwingine wanayezurura na vile mabasi ya Kwampalange. Naona alitaka kujaribu kumfuata Mayele. Ameenda amemtegua kiuno kule. Kwa mechi si chini ya mechi kama 8 7 hata kuwepo. Kwa unajua siku zote unajua baba tabaki kwa baba na mtoto tabaki kwa mtoto. Mtoto hawezi kulingana na baba hata siku moja ndugu yangu.
bana, mnakwenda kukutana na Azam leo, mmejiandaaje?
Tangia lini mtoto akacheza na baba? Nani?
Azam wana hasira.
Leo nimekuja kumpelekea moto muuza juisi, nimekuja kumuuliza hivi ile siku ile sare naliipataje? Mimi siku ile itakiwa nimesema hivi, siku tumetoka 2-2 hapa.
Yeye au wewe
Yaani ina maana kaja na container lenye futi 40, mwisho siku kaniachia kipisi cha futi 20, kwa na mimi nikaondoka cha kipisi cha futi 20. Sasa siku ya leo nataka nije nilichukua lile container lenye futi 40 ile mapema tu milala.
unaitaka?
Mapema sana, yani mechi nikiangalia hii imeisha hii. Kwanza leo ni siku kubwa na mimi nishakula pilau sasa hivi nishashiba. Kwa hapa sasa nimekuja kutushia kwa wewe. Nimekuja kutushia
Kwa hiyo hapo pilau hauna wasiwasi nalo.
Yaani Azamu hawa watumwa wa Balesa aka wa Uzakoni, sina hata pressure nao hawa, kwa sababu mechi ngapi? Karibu mechi ya pili wanatoa vijola kule. Kwa unaona jinsi gani kwamba anasema shughuli siku zote mtu yeyote akitaka kuolewa huwezi kumkuta kavaa jinsi, lazima ashone sare. Kwa Azamu sasa kashona sare anakuja kuolewa leo. Na angalia sasa mechi inachezwa saa 10, 11, saa 10, saa 1, saa 1 mwisho. Lakini Azamu jinsi alivyokuwa mwoga ametupeleka saa 2, anajua kabisa pira unampelekea leo pira palakatakatumba, anataka watu wakiamka kuta kwenye magari pira palakatakatumba anampelekea, yani mpaka ile pira palakatakatumba, yani nampiga mpaka saa 8.
Linaitwaje? Linaitwaje? Likoje hilo? Hawaonani.
Yani hawataonana.
Hawaangaliani.
Hakika Azamu siku ya leo pira unampelekea leo atajuta kuja.
Hapo nasikia mna hasira nao, maana kama wanamtaka yeye mnyemea mchezaji wenu mna hasira.
Na ndio maana tumekwambia leo tumekuja na mapigo aina mbili. Tumekuja kuchukua pointi 3 muhimu, tumekuja kumkunguta ni kwa nini anamtaka mchezaji ambaye yupo kwenye kandarasi ya mtu. Kwa sababu sheria mwaka 1978 ibara 38
Sheria ya nini sasa hiyo? Nchi au ya Yanga?
ndani ya kifungo nywi. Hiyo ni mpaka ya nchi.
Ni sheria ya nchi.
Mpaka duniani kote, hata FIFA kwenye ipo tena kwenye kifungo nywi, ndio usiseme. Hicho kifungo nywi kinasema kama umemkuta mchezaji yupo kwenye mkataba wa mtu, inatakiwa wewe usiongee, huruhusiwi kuongea na mchezaji, inatakiwa watafute wale mabosi wake.
Hiyo kifungu njui.
Hicho kifungo nywi hicho, yani ushauchungulia ule mkataba sasa umekutana na kipengele kinaitwa kifungo nywi. Hapo sasa huruhusiwi kukaa na mchezaji ukaongea naye, inatakiwa utafute mabosi wake wa yule mchezaji ndio kae naye uongee nao.
Kwa hizo hasira ndo zinafanya leo.
Yani kwanza kuongea na Feisal Azamu wale nyuma ya ukuta huko ni kosa kisheria. Kwenye kifungo nywi ni kosa kisheria. Yaani kwenye ile kamati ya masaa 72 ya pale TFF itakiwa mpaka sasa hivi Azamu wao wamemuita mpige faini kwa sababu ni kosa kubwa. Unaona ba? Sasa wewe huwezi kumchukua mtoto ana wazazi unaenda kumzungushia nyuma ya migomba huko, hata serikali inakataa bwana.
Kosea.
Mtoto wa kike ukimtaka nitakuwa uende kwa wazazi. Sasa Azamu yeye anakuja nyuma nyuma. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba hata Yanga wenyewe anasema sisi hatukatai kumuuza Feitoto bali fuata sheria.
Fuata taratibu.
Unaona bwana? Fuata taratibu zile, kwa sababu mtoto huyu tumemtoka Zanzibar kapanda meli na tumemchukua kwa wazazi wake, inakuwaje uje muitie kwenye migomba? Yani itakuwa Azamu apigwe faini na afungiwe, kosa kubwa.
Kwa hasira hizo. Kosa kosa anakula ngapi?
Yani huyu kwanza anamkunguta tatu zile za kuchukua pointi 3, alafu tatu zingine nataka nimwambie wale wa Makona sema tatu zingine, kwa nini umemfuata mchezaji ambaye yupo kwenye mkataba wa mtu? Ni kosa kisheria. Kwa unaona jinsi gani?
Kuna goli 6 leo.
Alafu hii dili tumeishtukia. Azamu amechungulia jana, ameona anakula wiki. Sasa basi ili kutaka ili atutoe ile kwenye mudi ile ya kwenye mchezo, ameamua kuchokoza kwa Feisal ili mradi sasa kwanza mashabiki, viongozi tuanze kumwaza Azamu kwamba anataka Feisal ili mchezo tusa. Na si janja lao tushashtukia baba.
Mmeshtuka.
Hamsa iko pale pale, yani malengo hizi tangia jana. Tukiangalia mle Azamu sio mtaka Feitoto sio haraka. Sisi tunafuta tu, tunawaza kesho lazima ukafe.
Baba mzee Utopolo, tumalize na hivi.
Bwana kwanza sikiliza.
Azamu hamtaki Faisal, anayemtaka mtoto wa Mudi. Yaani hapa wametumia cha kubanga mtoto wa Mudi.
Cha kubanga.
Wale mtoto wa Mudi na Azamu ni pipa na mfuniko, mtoto wa bi mkubwa na mdogo. Yaani hapa wanataka amchukue Feitoto, alafu akija huku Azamu wampeleke kule Simbilisi janja wao.
Wanataka mlango wa
Tumeshaingamua na tunasema ogopa tapeli, Faisal haendi kokote.
Bana, tumalize hivi. Hizo sita za nani na nani?
Zanana. Mayele kwanza anaondoka na mpira leo.
Tatu hizo.
Eh bana. Jesus Kapelo Morocco ana moja hiyo. Mzee Kukela wakili msomi atakayetuthibitishia kwamba juisi hizi ni rasmi kwa kunywa au zime expire tuachane nazo. Naye ana moja.
Na mwingine?
Unaona bana? Bangala mzee akikichafua lazima achafue, aoshe vyombo yake kabatini, majuisi lazima yaweke kwenye kabati huko.
Tukutane baadaye.
Eh bana, mida tukutane huko.